How are you being? Matumaini yangu kwamba mko wazima. Nashukuru Mungu kwa kuwa Mungu amekuwa baba msaidizi, maana kuwa baba ni najua kule ambako unapeleka watoto wako. Kwa hivyo kwa wale ambao wameacha majukumu wanajua kwamba hakuna mahali wanaenda, maana kuacha majukumu ni kwamba ulikuwa umepanga kuleta watoto duniani humu, lakini haujui kile kilifanya ukaleta hao watoto. Kwa hivyo nawapongeza kina baba wote, haswa wale ambao wameendelea kuwatunza wake zao katika hali zote, hata wakati ambapo wamepata majukumu kwamba natunza hata watoto walemavu, kwamba utawatenga watoto wako hata wakiwa walemavu. I say. So God bless you mightily because God is the Father. If you have known the Father in heaven, who has been from the beginning until now, that you cannot reject, you cannot neglect your responsibilities, and you are not going to reject your accountability because if, kama utawajibika kama kuwa baba kwamba hujui nini ilikuleta duniani humu. Kama iwapo umejipanga kuwa baba, pia wewe na mimi kwamba tujipange kuwa na wajibu wa kutunza viumbe, maana kwamba ukijukumika kuwa baba ni utakuwa kwamba unajua Baba aliye mbinguni aliyekuwa tangu mwanzo. Kwa hivyo vijana, nyinyi, sisi sote ambapo kwamba tuko baba ama tumechagua kuwa baba, tujue kwamba kuna yule aliyeshinda ulimwengu, na kwamba ni Yesu Kristo aliyetusaidia akatupatanisha na Mungu aliye mbinguni. I say, vile ambavyo neno inasema kwamba alienda kututayarishia kikao kile ambacho hakijawahi onekana katika na tai tai hajaiona wala mtoto wa ama shibli ambao ni mtoto wa simba hajaiona, kwamba hana hekima yoyote, ila tu sisi tunajua kwamba tumemtambua Kristo. Vile vile tunajua Baba maana tunamjua Kristo. Kwa hivyo Baba Mungu ndiye atakayetusaidia kwamba tukajitambue kama vijana, na kwamba iwapo tutaingia katika vitengo vile ambavyo ni vya kuwa baba, pia sisi tutajukumika, tutawajibika, na vile vile tutaweza kupata kimbilio letu ambalo ni Mungu. I say, praise the Lord. So Biblia inasema kwamba Yesu ndiye njia, ukweli na uzima wa kutufikisha mbinguni. Hiyo ni kitabu cha John chapter 14 ama Yohane 14 kuanzia 6 inasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima, kwamba hakuna yote atakayefika kwa Mungu ambaye ni baba yetu ila yule atakayemjua Kristo, na kwamba Kristo ndio kweli, uzima wa milele wetu, kwamba tutaishi hata kama tutapata taabu ya kuwatunza wana wetu ama kuwatunza wadogo zetu, tutajua kwamba yule ambaye atakayetusaidia katika huu uzima tutakaopata hapa duniani, kwamba tutaendelea kuishi na tutaendelea kufanikiwa katika hali zote. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika kujua hii njia yote, katika kujua ukweli wote, katika kuwa na uzima huu, ni vile kwamba tunaweza kujua yale ambayo ni kweli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujue kwamba kuna ukweli, kuna mahali tunaenda, maana tunamjua Baba. Na nyinyi wote, happy Father's Day to all of you. God bless you. God bless you, Kenya. God bless you, fathers, young fathers and old, our elders. Let us rejoice in the Lord. Let us know God who is in heaven as our Father.